بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hutuba yangu ya leo insha Allahu ta'ala inasema akhtaul musallina, makosa ya watu wanaoswali. Hii ndiyo itakuwa hutuba yangu insha Allahu ta'ala. Ndugu zangu katika imani, swala ni mawasiliano baina ya mja na Allah subhanahu wa ta'ala, na mawasiliano haya yanatakiwa yawe kama alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na kama alivyofundisha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, swala hii ndiyo jambo la kwanza ambalo mimi na wewe tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo jambo la kwanza ambalo Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kuliangalia kwa mja wake, atakwenda kuliangalia kwa kiumbe chake. Ikiwa swala hii imesalimika, iko salama, haina makosa, basi atakuwa mwanadamu huyu amefaulu na kufuzu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini swala hii ikiwa imefeli, swala hii imejaa makosa na matatizo ndani yake, basi ajue mwanadamu siku ya Kiyama atakuwa ni miongoni mwa watu ambao waliopata hasara na watu ambao hawatopata chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo maana najaribu tuyaangalie baadhi ya makosa ambayo sisi ambao tunasali ima tunayafanya wengine kwa kutokujua, Na wengine tunayafanya labda kwa kujua, lakini kwa sababu ya kiburi na jeuri tunaona hakuna lolote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, wa minal akhta'i fiha, na miongoni mwa makosa ndani ya ibada ya sala ambayo katika zama zetu tunayafanya kwa wingi makosa hayo, al-isra'u fil khuta inda dhihabi ila almasjidi, ni pale mu'min, ni pale muislamu anapotembea kwa haraka, lengo lake ni kuwahi katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, lengo lake ni kuwahi msikitini. Wa khususan inda samai ruku'i limami, na hasa hasa pale anaposikia ile takbira ya imamu pale amekwenda kurukuu. Wengi wanatoka sehemu ya kutawadhia, wanaposikia ile takbiratul ihrami ya imamu kurukuu, basi anafanya haraka, lengo lake ili amuwai imamu akiwa yupo kwenye kurukuu. Haya ni makosa makubwa ambayo tunayafanya ndugu zangu katika imani. Kwa sababu gani? Kuna baadhi ya mambo ambayo tumekwenda kuyazua ni mambo ambayo hayakufanywa na Mtume wala masahaba ridwanullahi alaihim hawakuyafanya mambo hayo. Mambo gani? Ni pale mtu anapofika kwenye mlango wa msikiti na imamu ikiwa amerukuu, anaisoma hii aya, inna Allaha ma'as sabirin. Anamwambia imamu, hakika ya Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wanaosubiri. Maana yake imamu ni subiri, usiseme samia Allahu liman hamida. Ukisema samia Allahu liman hamida, maana yake wewe imamu hauko pamoja na wanaosubiri. Kwa hiyo anamwambia imamu, inna Allaha ma'as sabirin. Tayari hili jambo tumelizua na ni makosa kuanzisha kitu ambacho Mtume sallallahu alayhi wasallam hajawahi kukifanya wala masahaba zake ridwanullahi alaihim hawajawahi kulifanya jambo kama hilo. Lakini mbaya zaidi itakuwa tumemsingizia Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Mtume ametoa onyo kali na tahadhari kubwa kwa yule ambaye atazua jambo katika dini ambalo Mtume hakulifanya wala masahaba zake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nini? Man kadhaba alayya mutaammida falyatabawwa maq'adahu minan nar, yoyote ambaye atanisingizia mimi Muhammad, yoyote ambaye atanizulia mimi Muhammad kwa kukusudia tu, ajiandae, mashukio yake ni moto wa Jahannam. Sasa leo unapoingia pale mlangoni ukamwambia imamu inna Allaha ma'as sabirin, tayari umezua katika dini, lakini pili umemsingizia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hili ni jambo ambalo tunalifanya kwa wingi. Nenda katafute hadithi ya mazbala kwenye dustbin, hakuna hadithi ambayo hata dhaif au maudhu inayokufundisha wewe na mimi tukimpata imamu amerukuu tumwambie inna Allaha ma'as sabirin. Hakuna hadithi hiyo. Lakini wengine pia wanakuja na mtindo tofauti. Mtindo wenyewe akifika pale mlangoni anajikohoza, anakohoa. Yaani imamu ujue ya kwamba mimi nataka kuiwahi hiyo rakaa, min aina hadha, haya yanatokea wapi? Kwa sababu gani? Jambo hili unapolifanya na ukiisoma ile aya inna Allaha ma'as sabirin, unawachanganya wale ambao wako kwenye kurukuu. Kwa hiyo masala haya Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyakataza. Kwa hiyo katika kosa ambalo tunalolifanya ni lile la kukimbilia ibada ya sala Jambo kama hili msikilize Mtume sallallahu alayhi wasallam kalizungumzia vipi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye, idha uqimati salatu, pindi inapokimiwa sala, pindi inaposimamishwa swala, fala taatuha tasauna, musiiendee hiyo swala ikiwa mko haraka ama mnaikimbilia hiyo sala. Huyo ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Munapoiendea swala hamutakiwi kuikimbilia ile swala kwa lengo la kwenda kuwahi. Mtume amelikataza hilo jambo. Wa atuha tamshuna, iendeeni ile swala ikiwa mnatembea kwa kawaida tu. Hayo ndio mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, alaikumus sakinatu, muwe na utulivu wakati mnaiendea ile swala. Masala ya kukimbia na kwenda haraka haya siyo mazuri. Kwa sababu gani? Wakati umekuja spidi, umuwai imamu akiwa yupo kwenye kurukuu, umetumia nguvu na pumzi, wakati ule ukiwa umerukuu, hebu jiangalie ile dhikiri unaisoma vipi ikiwa umerukuu? Hauna utulivu, hauna amani. Sasa hili halitakiwi, watakiwa uende mwendo wa kawaida ukiwa na utulivu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea kusema, fama adaraktum fasallu, kile ambacho mtakipata swalini. Kile ambacho Allah atakujalia utakipata, hicho ndo unatakiwa ukiswali. Wama fatakum faatimu, na kile ambacho kimewapiteni kikamilisheni. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini masala haya yamejaa katika nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati mmoja nimeshuhudia mtu anatoka sehemu ya kutawadhia, Sheikh, lengo lake anaamua kwenda mbio na haraka, ende akaiwahi rukuu. Anajua akipata ile rukuu ndo amepata ile rakaa. Wallahi ametoka mbio sehemu ya kutawadhia, amekwenda kuteleza, yule bwana kaanguka vibaya, karibia kuvunjika mkono. Yote ni ya nini haya? Mtume sallallahu alayhi wasallam hajatufundisha hivyo. Hadithi hii imepokewa na Imamu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 908, Muslim kaipokea kwa nambari 602. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 369. Wa min al-akhta, na miongoni mwa makosa katika ibada ya swala, aljulusu fil masjidi, ni mtu kuingia msikitini na kuamua kukaa kabla adai tahiyati lmasjidi, kabla hajaitekeleza ile swala ya kuusalimia msikiti, kabla ya kuswali rakaa mbili za kuusalimia msikiti. Kuna baadhi ya watu tupo hivyo, Sheikh. Mtu anatoka sehemu ya kutawadhia, anaingia ndani ya msikiti. Baada ya kuingia ndani ya msikiti, anakimbilia anachukua kitabu cha Allah, anakaa chini anasoma Qur'an. Au ameingia ndani ya msikiti, amemuona rafiki yake, anasalimiana naye. Baada ya kusalimiana naye, anakaa chini, anaanza kutia stori na yule rafiki yake. Haya ni makosa. Unatakiwa ukiingia kwenye nyumba ya Allah, kabla haujafanya chochote, unatakiwa uswali rakaa mbili ambazo zinaitwa tahiyatul masjid. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, idha dakhala ahadukumul masjida, Mtume anasema pindi anapoingia mmoja wenu msikitini, fala yajlis, asikae ndani ya nyumba ya Allah, hata yusallia rakaataini, mpaka aswali rakaa mbili kwanza. Hii ni tahiyatul masjidi kabla ya zile sunanu rawatibi.
Ukiingia swali rakaa mbili, baada ya kuswali rakaa mbili, ukitaka endelea na sunna zako nyingine, ukitaka soma Qur'an, lete adhkar, lete adhiya mbalimbali, lakini itakuwa ni baada ya kuwa umesali rakaa mbili. Hadithi hii kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 1167, Muslim kaipokea kwa nambari 714, Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 513. Wa ba'dhum, na baadhi ya hawa waumini na baadhi ya wale wanaoswali, wa khususan fi salati aljumaa, na hasa hasa katika hii swala ya Ijumaa, yadkhulu almuadhinu yuadhinu aladhana athaniya, mtu anaingia na muadhin yuko hapa anaadhini adhana ya pili. Fayaqifu, anasimama muislamu yule, yantadhiru wa yutabi'u aladhana, anangojea na kusubiria akiwa anaifuatilia ile adhana, hata idha ntaha almuadhinu, mpaka anapomaliza mwenye kuadhini, sharaa fi tahiyati almasjidi, ndipo anaanza kuswali rakaa mbili za tahiyati almasjidi. Haya ni makosa. Anasema wa hadha khata'un, na haya ni makosa. Yani mtu anaingia pale amechelewa, baada ya kuchelewa anamkuta hapa muadhin anaadhini adhana ya pili akiwa khatibu amekaa kwenye mimbar, na yeye anaingia anasimama. Wakati amesimama muadhini, Allahu akbar, Allahu akbar, na yeye anafata ile adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, na yeye ashhadu an la ilaha illa Allah, mpaka adhana imalizike. Ikimalizika ile adhana ndipo anasali tahiyatul masjid. Hadha khata, haya ni makosa ndugu zangu katika imani. Wasawabu, na jambo la sawa, huwa an yabdaa bitahiyati lmasjidi, anatakiwa aanze kusali rakaa mbili za tahiyatul masjid. Muadhini anaendelea kuadhini, wewe swali rakaa zako mbili. Kwa nini? Liyatafaragha lisamai lkhutba, ili apate nafasi ya kusikiliza khutba. Lianna mutaba'ata almuadhini sunnatun, kwa sababu unaposimama ukaamua kuifuatilia ile adhana ile ni sunna. Wastimaa alkhutbati wajibu, na kuisikiliza khutba hapa ni lazima. Walwajibu muqaddamun ala sunna, na lile la lazima linaitangulia sunna. Sasa leo wewe unaitanguliza sunna, unaacha wajibu. Haya ni makosa ambayo tunayoyafanya na watu wengi wanayafanya makosa kama haya. Tunaona ndiyo imani, tunaona ndiyo khushuu. Hapana, muadhini anaadhini hapa adhana ya pili, wewe ingia shekh, swali rakaa zako mbili. Baada ya kumaliza kusali rakaa mbili, sikiliza khutba. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa min al-akhta, na miongoni mwa makosa ambayo tunayoyafanya katika nyumba hizi za Allah, atanafulu inda iqamati salah, ni pale mtu kuamua kuswali swala ya sunna wakati kumekimiwa swala. Wallahi, hili jambo twaimba twaimba twaimba, twasema mapovu yatutoka midomoni. Sasa hili ni kosa ambalo mtu analifanya. Wewe swala inakimiwa, umekomaa tu, umesimama imara kwenye rakaa zako mbili za sunna. Wa adamu idraki takbirati lihrami maa limam, inampelekea kusali rakaa zake mbili zile mpaka kukosa ile takbiratul ihrami pamoja na imamu. Bali kuna wengine shekh, mtu kakomaa yuko kwenye rakaa zake mbili tu mpaka imamu inafikia mahala anarukuu, anakosa rakaa ya kwanza kwa sababu ya ibada ya sunna. Haya ni makosa wapenzi katika imani. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, idha uqimati salatu, pindi inapokimiwa sala, Pindi inaposimamishwa sala, fala salata illa almaktubatu, hakuna swala nyingine isipokuwa ile swala ya faradhi. Hakuna swala nyingine isipokuwa ile swala ya faradhi. Kunapokimiwa tu Allahu akbar, Allahu akbar, wewe watakiwa uachane na sunna yako, ingia kwenye safu ya kusali sala ya faradhi. Hata kama wasali swala ya faradhi ambayo alikuwa walipa, maadamu sio wakati wake na wakati wake ishapita hiyo swala, watakiwa uvunje hiyo swala yako, ingia kwenye swala ambayo ndio wakati wake upo. Lakini leo unakosa swala kwa sababu ya ibada ya sunna. Haya ni makosa. Hadithi imepokewa na Imamu Muslim, utaipata kwa nambari 710. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 371. Wa min al-akhta, na miongoni mwa makosa tunayoyafanya katika ibada ya swala, man yadkhulu al-masjida, kuna yule anayeingia msikitini, wal imamu sajidun, na imamu anampata hali ya kuwa amesujudu, au ma baina sajadataini, au imamu yuko baina ya zile sijida mbili, au fi tashahudi, au imamu amekaa kwenye kikao cha attahiyatu, fayabqa waqifan, anabakia hali ya kuwa amesimama, yantadhiru limama hata yaquma, anamngojea imamu mpaka asimame. Yani mtu kaingia pale, wal imamu sajid, anampata imamu akiwa amesujudu, au anampata imamu yuko baina ya zile sijida mbili, au anampata imamu yuko kwenye kikao cha atahiyatu, basi anakuja pale kwenye safu, anasimama namna hii, anangojea imamu mpaka atoke chini asimame, na yeye ndo aendelee na ibada ya sala. Haya ni makosa wapenzi katika imani. Wasunnatu, na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, addukhulu mahu fi ayi hayatin kana fiha alimamu, anatakiwa aingie kwenye swala kwa hali yoyote ambayo atampata imamu akiwa ndani ya swala. Ikiwa umempata imamu amesujudu, nenda na wewe kwenye kusujudu. Umempata imamu amekaa kwenye atahiyatu, na wewe kaa kwenye atahiyatu. Usisimame umngojee imamu atoke chini ndio muje mshikane muendelee. Haya ni makosa ambayo tunayoyafanya wapenzi katika imani. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, idha ji'tum ila salati, sikiliza maneno ya Mtume hayo, idha ji'tum ila salati, pindi munapoijia sala, pindi mnapokuja kwa ajili ya kusali, wa nahnu sujudun, na sisi tukiwa tumesujudu, fasjudu, sujudini. Unaona mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umekuja umempata imamu yuko kwenye sijida, mfate imamu akiwa yupo kwenye sijida, fasjudu wala ta'udduha shay'a, lakini wala musihisabu chochote. Maana yake ile sijida usihisabu chochote katika swala yako. Waman adraka rak'ata, na yule ambaye atabahatika kuipata rakaa, fakad adraka salata, hakika mtu huyo ameipata sala. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunatakiwa tushikamane na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, tusiswali sisi tunavyotaka wenyewe. Mtume sallallahu alayhi wasallama anatuambia katika maneno yake matukufu, sallu kama raaitumuni usalli, swalini umma wangu kama mlivyoniona mimi nikiswali. Sisi tulimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akisali? La, hatujawahi kumuona, lakini tunamuona Mtume jinsi gani alivyokuwa akisali na masahaba zake kupitia ahadithi zake sahiha. Kwa tunapoambiwa haya ni masala na mafundisho ya Allah jalla fi ula, ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, Usijenge hoja ukaanza kusema kwani kuna makosa gani bwana? Dini mnaifanya ngumu. Kwani nikimngojea mpaka akisimama tukiendelea kwenye ibada ya swala kuna makosa gani bwana? Hakuna makosa kiupande wako, lakini kumbuka unampinga nani? Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allah anasema nini? Haikuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wanapotoa amri jambo fulani lifanywe, watu wakawa wana khiari kwamba mimi nikitaka nitalifanya, nisipotaka silifanyi. Watu wanafanya makosa makubwa sana Sheikh. Na yule ambaye atalifanya jambo kama hilo, basi ajue amekwenda kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala, amekwenda kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waman ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina, yule ambaye ataamua kumuasi Allah na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, huyo amepotea njia iliyokuwa wazi, njia ya sawa. Kwa hiyo mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, unapokuja ukampata imamu akiwa amesujudu, akiwa amekaa kwenye attahiyatu, wewe watakiwa umfate mahala alipo. Hadithi hii ni sahih, kaipokea Abu Daud kwa nambari 893, Sheikh Albani kaisahihisha fi Irwa'il Ghalili, utaipata kwa nambari 496. Wa min al-akhta, na miongoni mwa makosa tunayoyafanya, rafu'u sauti bil hadith, ni kuinua sauti zetu ndani ya msikiti kupitia yale mazungumzo ambayo tunayozungumza. Wamkuta mtu ameingia ndani ya msikiti, anasalimiana na rafiki yake, baada ya kusalimiana naye wanaanza kutia stori sasa. Alikwenda karudi, watu huku wanaswali shekhe, wao wanatia stori, hawana hata habari na wale waumini wanaosali. Haya ni makosa. Au ilizaaju binaghamati aljawal, au kuwasumbua waumini wanaoswali kwa kupitia zile nyimbo za simu. Mtu anaingia pale ana anashidi zake, anakaa pale, baada ya kuwa labda ashaswali tahiyatul masjid, anaanza kusikiliza anashidi zake ndani ya msikiti pale, anawasumbua wale ambao wanaosali shekhe. Au rafu sauti bil adiyati wal qur'ani, au mtu kuenua sauti yake kwa kupitia dua mbalimbali anazozileta, au anainua sauti yake kwa sababu ya Qur'ani anayoisoma. Sawaun kana qabla aliqamati au fi salah, iwe hiyo Qur'ani anaisoma kabla ya kukimiwa sala au ndani ya sala. Fadhalika mimma yu'dhi baqiyata almusallin, jambo hilo ni miongoni mwa mambo ambayo yanawaudhi wale wengine ambao wanaoswali. Angalia Sheikh, mpaka Qur'an kusoma kwa sauti ndani ya msikiti ikiwa kuna wenzako wanaswali, haufai kulifanya jambo kama hilo. Je, kupitia kuinua sauti yako kupitia anashid ama kupitia mazungumzo ambayo tunayoyazungumza, stori zimejaa ndani ya misikiti, haya mambo ndo hayafai kabisa. Sio maneno yangu bwana, ukaniletea kibarua chengine hapa eh? Fa an Abi Saidi qala, kutoka kwa Abi Saidi amesema, i'takafa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fil masjid, wakati mmoja Mtume sallallahu alayhi wasallam alikaa i'tikaf ndani ya msikiti wake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fasami'ahum yajharuna bilqiraati, Mtume akawasikia wa masahaba zake wanasoma Qur'ani hali ya kuwa wameinua sauti zao. Fakashafa sitra, Mtume akatoa ile pazia ambayo ilikuwa imemtenganisha yeye na pale msikitini. Wakala, na akasema kuwaambia masahaba wake, ala, jueni na kutanabahi masahaba zangu, inna kullakum munaji rabbahu, hakika ya kila mmoja wenu anazungumza na Mola wake mlezi, anamuita Mola wake mlezi. Fala yuudhiyanna ba'dukum ba'da, wala wasiwaudhi baadhi yenu kuwaudhi wengine. Wala yarfa ba'dukum ala ba'din fil qira'ati, na wala wasiinue sauti baadhi yenu kwa baadhi katika usomaji wa Qur'an. Haya ni maneno yangu Sheikh, haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini anatakiwa yule ambaye yuko ubavuni mwa yule mwenye kuisoma Qur'an na yeye awe na utulivu, awe anazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano, ikiwa mtu anaswali rakaa mbili hapa, mfano tu, na hili jambo lifanyie upelelezi, utaliona Sheikh, na ndio utajua wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wallahi, swali rakaa mbili na hapa kuna mtu anasoma Qur'ani kwa sauti. Wakati yule anasoma Qur'ani kwa sauti, wewe ambaye unaoswali rakaa mbili, ile Suratul Fatiha itakuwa una kazi ya kuirudia rudia. Kuna aya mara utahisi nimeruka, mara niko nyuma, mara niko. Kwa nini? Huyu anayesoma kwa sauti anakuchanganya wewe. Na haya ndiyo anayoyakusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja ayafanye ya kwake kwa utulivu. Kwa hiyo haifai kuinua sauti ndani ya msikiti kwa mazungumzo ambayo tunayoyazungumza, kwa dua mbalimbali tunazozileta, istighfari mbalimbali, usomaji wa Qur'an, kila mmoja kimya kimya, yeye na Mungu wake. Shekhe, Allah subhanahu wa ta'ala yuko karibu na mwanadamu kuliko mshipa wa shingo ulivyokuwa karibu na wewe. Kwa hiyo ukichezesha ulimi wako Allah anakusikia. Ya nini kuinua sauti bwana? Kwa hiyo haya ndiyo mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi imepokewa na Abu Daud kwa nambari 1332. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 2639. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ni wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, wa min al-akhta, na miongoni mwa makosa ambayo tunayoyafanya sisi tunaosali, qira'atul Qur'ani fi sujudi warruku'i, ni kuisoma Qur'an tukiwa tumesujudu na tukiwa tumerukuu. Huu ni mtihani mkubwa sana Sheikh. Unamkuta mtu amerukuu anasoma Qur'an, unamkuta mtu amesujudu anasoma Qur'an. Mbaya zaidi Sheikh, mtu akiwa amesimama anatakiwa asome Suratul Fatiha. Wallahi Sheikh, kuna baadhi wanasoma atahiyatu akiwa amesimama hapa atahiyatu. Sheikh, mawazo yako yako wapi? Yaani mpaka kwenye ibada ya Allah mawazo yamekuzonga, yamekuchanganya, unafikia mahala unaisahau Suratul Fatiha, unasoma atahiyatu ikiwa umesimama. Yani mtu anafika innaka hamidum majid, ndo anajua kumbe hii sio Suratul Fatiha. Subhanallah, alhamdulillahi rabbil alamin. Jamani, tupunguzeni mawazo, yatatuua haya mawazo. Hata kama maisha yamekuwa magumu kwa sasa, jaribu kupunguza yale mawazo yako. Simama kwa Allah ikiwa mawazo yamemuelekea Allah, kuwa na utulivu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, ala, jueni na kutanabahi masahaba wangu na umma wangu, wa inni nuhitu an aqra alqur'ana raki'a, na hakika yangu mimi mtume wenu nimekatazwa kuisoma Qur'ani nikiwa nimerukuu, au sajida, au ikiwa nimesujudu. Fa amma rukuu fa'adhimu fiha ar-rabba, Ikiwa ni katika kurukuu, unatakiwa umuadhimishe Allah subhanahu wa ta'ala, watakiwa useme subhana rabbiyal azim ikiwa uko kwenye kurukuu. Wa amma sujudu, na ama ikiwa umesujudu, fajtahidu fi duai, jitahidini kuleta dua mbalimbali. Baada ya kusema subhana rabbiyal a'la, watakiwa dua yoyote uilete ikiwa umesujudu. Kwa nini? Mtume anasema faqaminun an yustajaba lakum, sehemu ya kusujudu ndiyo sehemu ya karibu ya kujibiwa dua zenu na Allah. Una matatizo yako, una balaa zako, una mitihani yako, lia ukiwa umesujudu Sheikh. Hapa ndipo uko karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo sehemu ambayo ya kujibiwa watu dua zao. Lakini leo mtu akishasema subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, bas habari imefanya nini? Imekwisha. Kazipiga zile tatu, basi habari imeisha. Wakati ule umesujudu ndio wakati upo karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Lia, lete shida zako, matatizo yako yalete pale kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mlilie Allah. Allah ndo aliyesema uduuni astajib lakum, niombeni nami nitawajibu. Kwa nini Allah asikujibu? Rawahu Muslim, hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 479. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahih al-Jami, utaipata kwa nambari 2746. Kulingana na wakati itabidi nisimamie katika jambo hili insha Allahu taala la mwisho, na Mwenyezi Mungu akitujalia hutuba itakayofuata tutakuja yaangalia mengine yaliyosalia. Wa minal akhta, na miongoni mwa makosa leo tunayoyafanya, adamu taraswi fi safi, ni kuto kusimama vyema katika swafu zetu. Hapa ndiyo pana mtihani mkubwa zaidi, ni kuto kusimama vyema au kuto kusimama vizuri kwenye hizi swafu ambazo tunasimama kwa ajili ya kusali, kwa ajili ya kuitekeleza ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa adamu ikmali sufuf, na kuto kukamilisha zile swafu ambazo tunazisali. Leo ukiangalia hapa mtu kuna gap, ukiangalia pale yakuja jaa mtu kaanza nyuma, yani watu hawakamilishi swafu zao. Wa kullu hadha, na yote haya tunayoyafanya, min abathi shaitan, yanatokamana na ubaya wa huyu ambaye ni shaitan. Lengo lake ni nini shaitan? Liyufsida ala almusallina salatahum, ili aharibu kwa wale wanaoswali swala zao, au liyunkiswa thawabaha, au lengo lake ni kupunguza thawabu za wale wanaoswali, wayadhhaba biajriha, na aende na malipo ya wale wanaoswali. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hebu msikilize Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema nini? Aqimu sufufa, simamisheni vyema swafu zenu. Wahadhu baina almanakibi, na muweke sawa baina ya mabega yenu. Allahu akbar! Ikiwa watu wamesimama kwenye safu, wanatakiwa wawe wamesimama vyema, wamesimama imara, lakini mabega yao yakiwa pia yako sawa sawa, Waislamu wale. Wasuddu lkhalala, na Mtume anasema muzibe ile mianya, muzibe mianya. Mnajua mianya? Mianya ni ile mipasuko tunayoiacha sisi. Leo mtu kasimama hapa, mwenzake kasimama huko mita ngapi? Sheikh, wallahi ni mtihani, tutaona madhara yake. Mtume anasema nini? Muzibe mianya. Walinu biaidi ikhwanikum, na muwelaini kwa mikono ya ndugu zenu. Vipi tuwelaini kwa mikono ya ndugu zetu? Wallahi Mtume kweli ni wa kweli. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Muwelaini kwa mikono ya ndugu zenu vipi? Leo wallahi imamu anaweza kutoka pale kibla baada ya kukimiwa sala, akaona zile swafu haziko sawa, akaamua kushika mguu wa Muislamu huyu na Muislamu huyu, Lengo aiweke sawa ile miguu. Wallahi leo imamu anapigwa teke ama imamu anasukumwa kwa ajili ya kuyatekeleza mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu ni mtihani ambao upo kwa maimamu wanaopitia. Nishawahi mimi kushuhudia Sheikh Muhindi, Sheikh amesimama kwenye safu, imamu akaona ya kwamba huyu Muhindi mbona amesimama kivyake, wakati hapa kuna mtu mweusi amemkimbia, ameacha gap. Akaamua imamu kwenda kuushika mguu wa Muhindi yule na kushika mguu wa yule ambaye ni mtu mweusi kuweka pamoja. Wallahi Muhindi alimsukuma imamu karibia kuanguka Sheikh. Upumbavu gani huu unafanyika Sheikh? Yaani mtu anafanya mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe unafanya masala yako. Kama rangi ni muhimu, wallahi Abu Jahali angekuwa peponi sasa hivi, angekuwa peponi kwa sababu yeye ni Mwarabu, yeye anazungumza lughatul Qur'aniyya. Qur'ani imeteremka kwa lugha yao Makureish. Lakini aina Abu Jahal wa aina Abu Lahab, wote hawa wako ndani ya moto, na ukiangalia ni maami wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya jamaa, inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora wenu mbele ya Allah ni mcha Mungu wenu. Hizi rangi, makabila, matabaka, nchi mbalimbali, litaarafu, mjuane tu peke yake. Leo maimamu wanaumizwa kwa kupitia masala hayo. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wala tadharu furujati lishaitan. Angalia balaa, na wala musiache space, nafasi sheitani akapita kwenye swala yenu. Waman wasala safa, na yule mwenye kuiunganisha ile safu, wasalahu Allah, Mwenyezi Mungu na yeye atamuunga. Waman qata'a safa, na yule mwenye kuikata ile safu ikawa hutaki kushikana na mwenzako kwa sababu we ni bora kuliko yule ambaye uko naye jirani yako, qata'ahu Allah, Mwenyezi Mungu atamkata mtu huyo, atamweka mbali na yeye. Haya si maneno yangu Sheikh, haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na nimetangulia kusema haikuwa kwa muumini wa kiume wala muumini wa kike Allah na mtume wake wanapotoa amri, mtu kuwa na khiari kulifanya lile jambo, aseme ya kwamba nikitaka nitafanya, nisipotaka silifanyi. Allah anasema nini? Na yule mwenye kumuasi Allah na mtume wake amepotea upotevu uliokuwa wazi. Haya leo tunayafanya Sheikh kwenye swala zetu hizi. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Abu Daud, utaipata kwa nambari 666. Sheikh Albani kaisahihisha fi silsilati sahiha, utaipata kwa nambari 743. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, sawu sufufakum, ekeni sawa swafu zenu, fa inna taswiyata safi, hakika kuweka sawa zile swafu zenu, min tamami salati, ndiyo ukamilifu wa sala. Sasa leo imamu hapa anaposema istawu watarasu wa a'tadilu, usije ukaona ya kwamba ni maneno kayazua. Hapana, anatayarisha jeshi lake, anatayarisha waumini wake wasimame vyema katika swafu zao wanapomuelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii kaipokea Imamu Muslim, utaipata kwa nambari 433. Al-Bukhari kaipokea kwa nambari 723. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Abi Daud, utaipata kwa nambari 668. Wa fi riwayatin ukhra, riwaya ya mwisho nisimame hapa. Wa an Jabiri ibn Samura radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Jabir mtoto wa Samura, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, amesema kharaja alaina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam faqala, siku moja alitutokea sisi Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ala tasufuna kama tasufu almalaikatu inda rabbiha. Mtume anawaambia Waislamu, masahaba zangu, mbona hamsimami swafu zenu kama wale malaika wanavyosimama swafu zao mbele ya Mola wao mlezi?
Mtume anawauliza masahaba zake, fakulna ya Rasulallah, tukasema ewe Mtume wa Allah, wa kaifa tasufu almalaikatu inda rabbiha, na vipi malaika wanasimama swafu zao mbele ya Mola wao mlezi? Sikiliza jawabu. Qala, Mtume akasema, yutimuna sufufa alawwala, kwanza wanakamilisha zile swafu za kwanza. Malaika wanasimama vyema na kukamilisha swafu za kwanza. Wayatarasuna fi safi, na wanashikana miguu na mabega katika safu. Allahu akbar. Haya, njooni kwetu sisi tuangaliwe zile swafu jinsi tunavyosimama. Kila mmoja akasimama kivyake. Shekhe anaweza kujitahidi mtu rakaa ya kwanza akasimama na mwenzake vizuri, lakini rakaa ya pili akiinuka, shekhe, yule yuko mashariki na huyu yuko magharibi. Na tumeambiwa kukamilika kwa swafu ndio kukamilika kwa swala. Swala zetu ina maana hazikamiliki. Na haya sio maneno yangu shekhe, mimi nanukuu maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 430. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 2648. Wapenzi katika iman, muda umekwenda, lakini napenda kuihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tuwe makini na swala tunazoziswali, kwa sababu yauma alqiyamati Allah hatoangalia zakaa yako kwanza, Allah hatoangalia hija yako kwanza, Allah hatoangalia saumu yako kwanza. La kwanza analoliangalia kwenye amali na matendo yetu ni as-sala. Ikiwa hii swala yako imefaulu, wallahi umefuzu amama Allah. Lakini swala yako inapofeli, wewe umefeli amama Allah. Kwa hiyo wakati unaingia kwenye ibada ya sala, hakikisha udhu wako uwe salama, jambo la kwanza. Lakini pili, hakikisha unapoingia kwenye safu, simama kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuacheni tofauti zetu, tuacheni mambo ambayo fulani amesema, fulani amesema, fulani amesema. Yaani mtu ana waalimu wake kinyume na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mwalimu kumshinda Mtume, shekhe? Kuna mwalimu kumshinda Mtume? Haya maneno Mtume anayazungumza, wewe unakuja hapa unasema ah, shekhe wangu bwana, lakini amesema hakuna makosa shekhe. Ewe simama, yani utakuwa hatuna tofauti na wale wa Kristo, ya kwamba Mungu haangalii mavazi, Mungu anaangalia moyo wako. Ingia kwenye ibada yako na ibada Mungu ataipokea. Nani kakwambia maneno hayo? Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba'a minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wa ansur juyushaka al-muslimin. Aqimis salah.